Muulizaji anasema, tulikuwa tukijadiliana kama dua hii inajuzu kusema kwa sababu labda inaelekea au labda inaelekeza kuwa Allah alikuwa na mwanzo na atakuwa na mwisho. Taala Allahu an dhalik. Naomba maelezo. Dua yenyewe anasema, Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay. Yani, ewe Allah, wewe ndio wa mwanzo, kwani hakuna kabla yako chochote, na wewe ndiye wa mwisho, kwani hakuna baada yako chochote. Jawabu ni kwamba hii ni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata katika Qur'ani imetajwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Hadid aya ya 3, huwa al-awwalu wal-akhiru, yeye ndiye wa mwanzo na wa mwisho, wadh-dhahiru wal-batinu, yani na mwenye kujua vilivyo nje ya kitu na vilivyo ndani ya kitu, kwa maana kila kitu anakijua nje yake na ndani yake, ndani na nje kwake ni sawa sawa, vyote naviona nje ndani, ndani nje, na navijua ndani na nje, kila kitu, hakuna kinachomfichikia Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyake. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye ni mjuzi wa kila kitu. Sasa kuambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye wa mwanzo, hapana kilichomtangulia, hakuna kitu kabla yake, hiyo ni kumthibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye aliyekuwapo kabla ya chochote kile, kwa maana Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu, hakuna kilichokuwa pamoja naye wala hakuna kilichokuwa kabla yake yeye. Hii inamaanisha Subhanahu wa Ta'ala amevitangulia vitu vyote katika uwapo wake, lakini haimaanishi kwamba uwapo wake una mwanzo. Yani la awwala li awwaliyatihi, hakuna mwanzo kwa mwanzo wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa vile inatakiwa asifiwe Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekitangulia kila kitu, hatuna budi tuseme yeye ndio wa mwanzo, hakuna kilichokuwa kabla yake. Na tunataka kumthibitishia Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye atakayebaki baada ya vitu vyote kuondoka, yani baada ya viumbe vyake vyote kuondoka, atabaki yeye peke yake, kwa sababu yeye hataondoka milele. Tunasema wa huwa al-akhiru falaysa ba'dahu shay, au tunasema Subhanahu wa Ta'ala wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay, na wewe ndiyo mwisho, kwani hakuna baada yako kitakachobaki, kwa maana wewe ndiyo utakayebakia milele na hakuna kitu kitachobakia pamoja na wewe, wala hakutakuwa na mwisho kwako wewe. Kwa hivyo hakutaweza kuwa kuna kitu baada yako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kabisa, yani maneno haya hayamaanishi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na mwanzo au atakuwa na mwisho. Ta'ala Allahu an dhalika, ametukuka Mwenyezi Mungu na kusifika na sifa za upungufu kama hizo, bali mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amejisifu kwamba yeye ndiye wa mwanzo na wa mwisho, na hapo ni kumaanisha kwamba Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu, alikuwepo kabla ya kuwepo chochote, halafu yeye akaumba hivi viumbe na hivi na huu ulimwengu na vilivyomo ndani yake na baina yake Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile atapouondoa huu ulimwengu, basi atabakia yeye peke yake, na ndio kwa maana katika sifa zake ni yeye anasifiwa kwamba ni alwarith, yani mwenye kurithi kila kitu, mwenye kurithi kila kitu, kwamba yeye ndio atakayebakia baada ya kuondoka vitu vyote alivyoviumba Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wa mwanzo, lakini la awwala li awwaliyati, hakuna mwanzo kwa mwanzo wake, na yeye ndio wa mwisho, al-akhiru, walakin la akhira li akhiriyatihi, hakuna mwisho kwa mwisho wake, kwa maana yeye ni wa milele Subhanahu wa Ta'ala, hana mwanzo hana mwisho.
Yeye ni wa milele, atadumu milele na alikuwepo milele subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo naam, hii dua imethibiti katika maneno alikuwa akiyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake, Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay. Lakini ni kwa maana hiyo ambayo tumeieleza, wallahu a'lam.